Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasia
Oh, nani?
ni yule yule. Kwa hiyo Mwajemi sio mwanasiasa yule bwana,
Hawana siasa Irani wapi na wapi Mwakilembe?
maana akiahidi,
Siasa Irani zinafanya nini? Siasa Irani
naona akiahidi anatenda, kwa sababu alisema yeyote aliyemsaidia Marekani kupitisha kwenye anga lake hiki ambacho amekuja kukifanya Irani basi atalipa. Sasa naona jana Katari na yenyewe imeanza kupokea zawadi kutokea Irani.
wameshapokea tayari, wameanza mara mbili.
Okay.
Katari nchi ambayo inaheshimika duniani.
Eh,
Katari nchi ambayo inaheshimika, ambayo kwa asilimia kubwa yeye ndio wanakuwa msuluhishi wa migogoro mingi ulimwenguni.
eh,
Katari imejiweka katika sehemu ya kwamba yeye ni msuluhishaji mzuri. Mpaka Kongo huko nakumbuka wakina nani walienda kule.
ndio.
Mambo ya Mashariki ya Kati, yaani yeye ndo msuluhishi Gaza.
Eh,
Mambo pia ya Urusi, yeye ndo msuluhishi Mwakilembe Katari.
eh,
Nchi ambayo ina utajiri mkubwa wa gesi na mafuta Katari.
mm, mhm,
Umeelewa? Lakini Mwakilembe Waajemi hawayaangalii hayo. Waajemi wao hawaangalii wewe ni msuluhishaji, wewe sio msuluhishi, wao hawaangalii hayo. Wewe
eh,
ukishawazingua Waajemi ni kichapo kinakuwa kipo juu yako. Kichapo kinakuwa kipo juu yako.
eh,
Sasa Mwakilembe, tulikuwa tunazungumza tu jana, tunasikilizia kwamba alisema Mwajemi ya kwamba aliyehusika, anayehusika, anayeendelea kushirikiana na mashetani wa magharibi dhidi ya kuhujumu ama kutuhujumu sisi jamii ya Wairani, naye pia atakuja kulipa gharama.
eh, mhm, mm, eh, aha,
Alisema Mwajemi ya kwamba alichokifanya Marekani lazima alipe gharama kubwa, gharama isiyokuwa na kikomo kubwa, lazima alipe gharama.
eh,
Alizungumza Mwajemi na akasema atakwenda moja kwa moja kushambulia maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati.
eh, eh,
Lazima ashambulie maslahi ya Mashariki ya Kati, kambi za kijeshi tashambulia. Si umeelewa?
mhm,
Mwakilembe, wale ni Waajemi na Mwajemi anabaki kuwa Mwajemi, na Mwajemi vita hivi hakuna ubishi. Tunasema kwamba kwenye vita hamnaga ushindi, hamnaga mshindi kwenye vita. So vita vina madhara pande zote mbili, ndivyo tunavyokuwa tunazungumza kila siku Mwakilembe.
mm, eh,
Lakini kwenye vita hivi
ndio,
vinatokea hivi, dunia imeshaona, dunia imeshashuhudia, dunia itaacha kumchukulia Irani kama taifa fulani ambayo lipo. Dunia itaacha kumchukulia Irani mtu wa ovyo ovyo.
aha,
Kila goti itatubu kwa pale kwa Mwirani pale. Mwakilembe, hiyo unayozungumzia hiyo Katari unayozungumzia, wako Watanzania wengi sana kule.
ndio.
Irani alivurumisha madude makombora
Du, kuelekea huko.
7 kuelekea ndani ya nchi ya Katari.
Ehe. Okay, labda ningetamani watu waweze kujua kuwa kuna airbase pale ya Marekani.
Kuna kambi karibia 31 Mashariki ya Kati.
Ehe,
Kambi 31 zilikuwa kambi 35 Mashariki ya Kati.
ndio.
Na hizi kambi 35 nadhani baada ya Obama Biden kuingia baada ya Obama ndo alikuwa ameahidi zikapunguzwa zingine. Kuna kambi 31 Mashariki ya Kati za Marekani.
Eh, mhm,
Kambi zote hizo za nini?
ndio.
Hizo kambi za kijeshi 31 ambazo ziko Mashariki ya Kati ni za nini?
Mm.
Lengo ni nini? Kama sio kuhujumu, kama sio mambo ya kiwashi, sababu Mwakilembe kambi 31 za Marekani ziko Mashariki ya Kati.
Eh,
Sasa moja, unapozungumzia Katari kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
ndio.
Unapozungumzia Oman kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Unapozungumzia Bahrain kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Aha.
Unapozungumzia Jordan kuna kambi ya kijeshi ya Marekani. Unapozungumzia, yani zipo kambi nyingi. Saudi Arabia kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Eh,
Falme za Kiarabu kuna kambi ya kijeshi ya Marekani.
Yaani kambi ni nyingi, ni nyingi. Cyprus na kambi ya kijeshi ya Marekani. Nenda kambi ni nyingi za Mashariki ya Kati.
Mhm.
Sasa yeye kama yeye Mwirani alianza na kambi ile ambayo anajua yeye.
Eh.
Ameshambulia Katari.
Aha.
Katari imekuwa kichapo jana, kichapo cha mbwa koko. Katari. Wote naposema Katari unanielewa Mwakilembe, naposema Katari unanielewa, nazungumzia nchi
Nakuelewa vizuri.
ambayo ina watu karibia, ina population ya watu karibia milioni 2 hivi.
Eh.
Sawa? Ni nchi ambayo imeendelea sana duniani.
Ndio.
Sawa? Hiyo nchi imeshambuliwa jana na Irani, kwa pale kuna kambi za kijeshi za Marekani.
Eh.
Unajua Waarabu wenyewe, Waarabu ni waoga waoga.
Eh.
Baadhi ya mataifa ya Kiarabu yameamua kushirikiana na Marekani kwa sababu ya mambo ya kibiashara, kwa sababu ya ulinzi na usalama, kwa sababu ya uchumi wao, kwa sababu ya mafuta.
Mhm. Mm. Mhm.
Wameamua kuwa upande wa Marekani. Kwa unaporuhusu kambi za kijeshi kwenye nchi yako, manake wewe kama manake nchi husika haina kitu.
Eh, ndio.
Manake nyinyi mmeshindwa kujilinda. Yaani Marekani awe na kambi za kijeshi kwenye nchi yako, manake nyinyi mmeshindwa kujilinda.
Aha.
Nyinyi ni wadhaifu mno.
Aha.
Unaruhusu vipi? Ndio maana Traore aliuliza, tuna kambi ya kijeshi hivi Marekani?
Hamna.
Kuna taifa la Afrika ambayo ina kambi ya kijeshi Ufaransa?
Hakuna.
Kwa taifa la Afrika ambao unaweka kambi za kijeshi Ulaya?
Uh-uh.
Hakuna.
Eh.
Mbona wao makambi yamejaa Mashariki ya Kati, makambi yamejaa Afrika, makambi yamejaa ulimwenguni ya nini?
Eh. Eh.
Oh, tunalinda maslahi yetu. Maslahi gani?
Ehe.
Ndio mwalimu, hizo kambi ndo nani imepigwa moja jana, lakini kwa taarifa imesema kwamba kuna mifumo ya ulinzi unaitwa Patriot. Wanadhani mfumo wa ulinzi wa Patriot, Mwakilembe na ufahamu, mifumo ya ulinzi ya Patriot iko mingi sana ndani ya taifa la Ukraine, na mifumo mingi ya Patriot ndani ya Ukraine ilichomwa moto.
Eh. Eh. Okay. Ndio.
Wanacheza unafanya masiara na masiara na Putin nini? Yule ndio kiboko yao, na yule amemwambia yule, yaani yule mifumo ya ulinzi ya Patriot ilienda si 12 si 30 ilichoma moto yote.
Du.
Huyo ni Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB.
Ehe.
Mwakilembe, kwa hiyo Katari imefanikiwa kupangua, wanasema
Eh.
kati ya makombora 7 ambayo yalitumwa na Mwajemi kwenda Katari, makombora 6 yalikuwa yamepanguliwa, yalisambaratishwa angani kwa kutumia mfumo wa ulinzi wa Patriot.
Mhm. Eh.
Ilikuwa Katari inalindwa, sawa.
Ndio. Ndio.
Kombora moja ndio lilitua ndani ya Katari,
Mhm.
toka wanapiga ukunga huko, wanaanza kutafutana.
Eh. Mhm.
Mwajemi amewafikia, Mwajemi anafika popote.
Ndio.
Na jambo lingine Mwakilembe alisema hivi Irani ya kwamba kama Marekani atajibu
Eh. Mhm.
kama Marekani atajibu mapigo tena kwa mara nyingine,
Eh.
kama atathubutu kujibu, sababu kumbuka amepiga Katari, amepiga hiyo Bahrain, amepiga Iraki.
Eh. Eh.
Kambi za kijeshi za Marekani zimekula tu, yaani ameshambulia hizo kambi hizo, sawa.
Mhm.
Amesema Irani kama Marekani ni mwanaume kweli, akijibu haya mashambulizi, napiga Marekani yenyewe.
Eh. Mhm. Eh. Hey.
Sasa unaweza ukaanza kujiuliza, wanapiga Marekani, wanapigaje Marekani?
Hey. Eh.
Kama Marekani atathubutu kujibu mashambulizi yetu tena, tunapiga Marekani moja kwa moja.
I say.
Tunabaki wanashika mdomo, wanapiga Marekani, wanapigaje Marekani?
Ehe.
Ndio mtakuja kujua mjui kwamba huyu ndio Mwajemi.
Eh.
Tunapiga Marekani yenyewe kama akijibu.
Mhm.
Oh, tunaomba vita viishe. Oh, tunaomba msimamishe vita. Oh, tunaomba vita. Wanaomba vita viishe, mwalimu.
Eh.
Yaani kipigo cha Mwajemi kwa mara ya kwanza, yaani Marekani, Umoja wa Ulaya, dunia inaomba vita viishe. Inamuomba Mwajemi aache vita.
Na hawajawahi kufanya hivyo.
Mwalimu, hii ni balaa.
Kwa mara ya kwanza katika historia Marekani anamwambia China, ongea na Mwajemi. Wanaomba Mwajemi aache vurugu. Ameshika kwenye moyo, mlango wa Hormuz umefungwa. Mlango wa Hormuz umefungwa, afu kichapo kinaendelea. Mwakilembe, huyu ndio Mwajemi ambao tunamzungumzia, taifa ambalo halijawahi kutawaliwa, taifa ambalo halijawahi kushindwa vita, taifa ambalo halijawahi, hamna aliyewahi kuivamia Irani akatoka salama, taifa ambalo sasa hivi linafanya maajabu. Huyu ndio Mwajemi, Myahudi pale atoboi. Ilipokuwa Trump jana alisema kwamba anafurahi kuona vita vya siku 12 vimeisha, kwamba Irani na Israeli wapo kukubaliana kusimamisha vita ama kumaliza vita ndani masaa 24 yajayo. Lakini mpaka tunapozungumza asubuhi ya hii na hii, mpaka tunapozungumza asubuhi ya leo, ni makombora na mabomu. Ni makombora na mabomu. Nikimaanisha kwamba Myahudi ameshambulia tangu jana, aishambulia Iran tangu jana. Sawa. Na Irani mpaka asubuhi ya leo, na amepiga makombora hapo Israeli, ameua watu wa kutosha, bado idadi kamili haijafahamika mpaka hivi ninavyozungumza na wewe Mwakilembe, ni makombora na mabomu. Huku nyuma tunasikia Katari tunaye ndo msuluhishi, Trump naye ndo anasema oh, vita viishe. Wanaogopa nini? Wanaogopa nini? Wanaogopa nini Mwakilembe? Tuwaendelee na vita.
Ndio.
Marekani na nguvu kijeshi, tunafahamu, si ndio? Israeli si Myahudi na nguvu kijeshi, tuna intelijensia kubwa, wako vizuri. Kama wao ndio wameanzisha vita, si waendelee na vita?
Ndio.
Vita vina hasara kubwa kwa Myahudi Mwakilembe. Myahudi hivi vita kwake ni dhahma. Vita vina hasara kubwa kwa Marekani. Hivi vita vya Marekani dhidi ya Irani kwake ni dhahma. Vita vina hasara kubwa kwa dunia, sababu uchumi wa dunia uko pale, mlango wa Hormuz uko pale na wameuzuia.
Ndio.
Mwajemi ameshika kumoyo, yaani Mwajemi ameshika kumoyo, yaani ameshika, yaani Mwajemi ameitikisa hii dunia Mwajemi. Wanaomba sasa, wanaomba mambo yaishe, wanaomba vita visimame. Mwakilembe, nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Myahudi, namzungumzia Myahudi, simzungumzie Marekani. Kuna Marekani, kuna Myahudi.
Ndio.
Marekani anataka vita viishe dhidi ya Iran. Lakini Israeli siku zote huwa atakaji hayo.
Kweli.
Israeli huwa atakaji hayo. Israeli anataka akianza aendelee. Aendelee mpaka, sababu Marekani anaangalia biashara. Trump anaangalia biashara, anaangalia uchumi wake, anaangalia makampuni yake, anaangalia biashara. Lakini Netanyahu, yeye mambo ya Trump, mambo ya Marekani huwa angaliaji. Na kama Israeli anakubali kwa mara ya kwanza Myahudi anakubali kusimamisha vita mapema kiasi hiki, na hii ni kwa sababu ya kipigo ambacho amekula. Mwalimu wa neno la Mungu.
Sasa na akisema aendelee bado na vita na kipigo alichokula, si Israeli itaisha kabisa sasa.
Inaisha na inaendelea, inaisha mara mbili. Na mara mbili fahamike ya kwamba hivi vita vina maslahi sana kwa Israeli.
Okay.
Na sio Marekani. Na hivi vita vikiisha hapo tupo, yaani vikisimama hivi vita, anakuwa Myahudi kapoteza. Yaani kwa mara ya kwanza kwa amepoteza vibaya mno. Vibaya mno, vibaya mno.
Ndio.
Vibaya mno Mwakilembe. Kwa hiyo Myahudi hivi vita, Myahudi bado hajaridhika, bado vita vitaendelea. Vita huwa haviishi, vita huwa vinasimama kwa muda, ila vitaendelea. Ila kwa makini unaposikia kwamba Trump anapokuambia Vita visimame, si vita visimame, si amani fanyaje, si amani.
Eh, eh.
Ni waongo.
Ndiyo, ndiyo.
Ukisikia ni waongo, ukisikia Trump amani ipatikane, vita visimame, ni waongo. Sababu wakati huo huo pia fahamu ya kwamba kuna mipango mingine myeusi, kuna mipango mingine ya kishetani inafanyika dhidi ya Irani.
Eh, eh, eh,
Irani akirogwa tena imekuwa kwake.
eh, eh. Mhm.
Mwalimu, tuwakumbushe ndugu zetu,
Ndiyo.
ndugu zetu wanaukuu wa Mwafrika, wale ambao wako tayari kujiunga na sisi kwenye kundi la Babu wa Kivita na historia ya dunia, basi wapige 0762 15 50 25.
Mhm.
Namba hizi ni za WhatsApp. Kwa hiyo ningependa watu wamtafute WhatsApp moja kwa moja kwa 0762 15 50 25. Isaa Besi ni Mwakilembe, bado mashambulizi yanaendelea,
Naam. Ndiyo.
bado mashambulizi yanaendelea pande zote mbili, lakini Mwajemi, kifupi ni wa Mwajemi anakuwa ameibuka kidedea, ila tutakuja kuangalia kwa sababu kumbuka, kwa siku Marekani yeye anataka amalize vita na Mwajemi sababu ya mambo ya kiuchumi, lakini Myahudi yeye bado vita na Mwajemi hazijaisha na haziwezi kuisha kirahisi.
Ehe. Eh, eh. Mhm. Ndiyo. Mhm. Sawa bwana, mimi ninakushukuru.
Ninakushukuru bwana.
Nasema nakushukuru.
Sawa.
Haya.